Wadau hao ambao ni makampuni ya utalii pamoja na waongoza watalii wamefika na kushuhudia vivutio mbalimbali katika hifadhi hiyo eneo la Mto Kimani.
Mbinu imekuwa ni rafiki, barabara ni nzuri, pili wametengeneza rest room nzuri, tatu wametengeneza walkway nzuri za kupita wageni. Kwa maana hiyo, na washauri Watanzania wenzangu waweze kutembelea katika hifadhi hii. Ni vema hapo mbele TAWA wakatafuta mbinu mbadala ya kutafuta hata wanyama baadhi na kuwaleta katika hili eneo, ili mgeni atakapofika, hata kama ataangalia maporomoko, basi na aweze kuona hata baadhi ya wanyama.
Wito wangu kwa tour guides na operators wa Tanzania na nje ya Tanzania, nje ya Afrika, jamani, tutaidi kutangaza ili watu wengi wafike na kuweza kuona utajiri wa nchi yetu, sababu Tanzania ni salama.
Saidi Habibu Bilibili, afisa uwekezaji TAWA makao makuu, amesema kuwa serikali kupitia TAWA inaendelea kuboresha mazingira ya kuwezesha watalii wanaofika katika hifadhi hiyo, ambapo kwa sasa wameanza na ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na maliwato.
Na moja ya vitu vilivyoboreshwa katika eneo hili, japo vinaendelea kuboreshwa, ni awali hakukuwa na choo ambapo wageni walikuwa wanakuja, lakini wakija wanakuwa discouraged kwa sababu hakuna miundombinu ya choo. Lakini pia vile vile eneo hili lilikuwa haliwezi ukaliona vizuri kwa sababu pale pa kusimamia viewpoint ilikuwa haijakuwa established vizuri. Lakini sasa hivi tayari unaona, unafika hapa pametengenezwa, unaona vizuri hii waterfalls na unafurahia.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere, eneo la vivutio vya Mto Kimani, vipo kilomita 13 kutoka barabara kuu ya Makambako Mbeya.
Lakini eneo hili hili pia limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa uwekezaji mbalimbali, ikiwepo ujenzi wa loji na kambi mbalimbali za watalii wanapokuja kuja hapa wanaingia huko mafichoni huko kama campsite.
Ripoti kutoka hapa maporomoko ya Nyaugenge Falls yaliyoko katika hifadhi ya Mpanga Kipengere mkoani Njombe. Mimi ni Prosper Mfugale, ITV.